Watoto wanalipwa pesa na YouTube na Facebook na nini, alafu Sky anasema eti ako na akaunti yake. Kama anasema ukweli ako na akaunti, aoneshane. Acha kudanganyana. Ame blackmail mambo ya uongo, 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 na lile mambo amefundishwa. Juzi mliona Sky Live alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes, si ni ukweli? Na alikuwa amejibreach breach breach. Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako shule, anaweza kaa hivyo awe ako shule. Na nimesema kama naongea uongo, watoto wangu wanasomea Wood Creek International, mimi ndio niliwapeleka na mimi ndio nalipaka school fees 500,000 per term. Watu washikane waende waulize ni ukweli watoto walikuwa wamefukuzwa, ili ijulikane ni ukweli ama ni uongo. Sasa kama hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa, mwanaume wa kuchemshwa. Mimi sichukii huyo mwanaume, mimi sichukii huyo mwanaume. Huyo mwanaume kama angekuwa na akili, wakati mama alikufa, angeita familia ya Betty Bayo, aite familia yake na aite ya familia yangu, tushirikiane basi kulea hawa. Kama anawapenda sana basi tushirikiane, lakini aliniblock na mimi nitadili na yeye. Aliblock familia, nitadili na yeye. Aliblock waimbaji wale walikuwa naimba, mpaka Sky anachukia kila mtu. Sky alikuwa UK, alikuwa UK kwa huyu msichana anaitwa nani? Shiro Stewart. Mpaka anaongea kinyume ya Shiro Stewart. Shiro Stewart, mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Kwa hivyo Betty Bayo Shiro Stewart haezi takia Betty Bayo mabaya, haezi takia Sky mabaya. Lakini leo Sky anasimama anasema kwamba ati Shiro anamchukia. How? Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash. Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambaye wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu police station wanaogopa watu fulani. Nimepeleka court order tatu. Jaji hapo amesema watoto nipatiwe. Inarukwa court order ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nimeweka kesi kotini, niko kotini. Na yeye pia amewekelea kesi nyingine. Anaweka kesi ya nani sasa? Sasa unaweka kesi. Wewe hauna power. Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asomasome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa.
Niko na huzuni sana kwa sababu niliona mtoto wangu katika TikTok. Wangapi waliona mtoto wangu kwa TikTok akiwa na 30,000 views, wanamview? Mtoto wangu alikuwa TikTok live na mtoto wangu akaongea sana, akasema watu wengi waliwatenga, na ningetaka ku put this clear kwa sababu nimeambiwa na nyamazaga, siongei mambo ya watoto. I will talk kwa sababu hakuna mtu ametenga kina Sky na Dani. Ashas, naomba muangalie huko nyuma. Hakuna mtu ametenga watoto wangu, hata waimbaji hawajatenga watoto wangu. Lakini watoto wangu kutoka mama yao akufe, kuna mtu ambaye aliweka pazia. Nimeenda kotini, niko na court order ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kuchukua watoto wangu.
Sitaki kutumia vita. Otherwise mimi mwenyewe ni guni. Nikiamua kuchukua hawa watoto nitawachukua na nitapigana huko na nitatoa watu wote wakaone tukachukue watoto. Kwa hivyo mtu asione kama nimenyamaza, mtu afikiri mimi ni mpole. Mimi si mpole. Hata mimi niko na wazimu zangu. Na nina demand nipatiwe watoto wangu. Watoto ni wangu, kila mtu azae watoto wake. Haiwezi kuwa mtu anang'ang'ania watoto wangu na ako na watoto wake Amerika na aliacha na mama mwingine. I have my children na niko na mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na nasema hivyo. Justice for my children. Saa hii tunaongea, niliona online wakiongea wakisema watoto wangu wanateswa, na ni ukweli, si uongo. Watoto wangu wamekaa nyumbani wiki 3 bila school fees. 3 weeks. 3 weeks bila school fees. Na mimi sio maskini, mimi sitaki kusaidiwa hata kulipa school fees. School fees ya hawa watoto per term ni 500,000. 500,000, na niko na hizo receipts. Nilipigiwa simu na shule wakaniambia nilipe, nikasema sitalipa. Nitalipa school fees watoto wakiwa kwa nyumba yao yenye nimewanunulia Runda. Nimenunua nyumba iko Runda. Mimi sikai Runda. Mimi nakaa hapa Chokaa. Nimenunua nyumba iko Runda na hapo ndio nilitaka watoto wangu wakae hapo. Wao wanachukuliwa na gari, wanaenda shuleni, wanarudi hapo. Mimi niendelee kukaa hapa Chokaa na nitakuwa naenda huko maana ni kwangu. Lakini sasa kuna mtu mwingine hapo ako na watoto wa Amerika lakini amekatalia watoto wangu. Anakatalia watoto wangu kwa sababu wakilipwa yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Wakilipwa na content yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Mimi ninakwambia rudisha watoto wangu. Na kama unataka kuona wazimu yangu, endelea kukaa na watoto wangu. Na hawa watu wa social media ambayo wananichokoza kusema eti watoto wasirudishwe. Kila mtu azae mtoto wake, alee mtoto wake. Hata nyoka inakaa na watoto wake. Hata malaya anakaa na mtoto wake. Hata mwenda wazimu anakaa na mtoto wake. Kwa hivyo niruhusiwe nikae na watoto wangu. Watu wana provoke watoto, wanadanganya watoto. Mpaka saa hii nasikia mpaka kulia. Nasikia mpaka uchungu katika I'm feeling mpaka nasikia kulia katika nimeenda kotini mara tatu. Naenda kotini mara tatu. Kuna waheshimiwa mahali wanazuia hawa watoto kutoka huko. Wanawazuia. Niko na uwezo ya kwenda kuwachukua by force, lakini sijataka kwenda by force. Tafadhali wacha kusema utanilelea watoto na uko na watoto wako. Mimi ni baba na niko na uwezo ya kulea watoto wangu. Unasikia mpaka kulia katika wakati naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri. Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kwenda anaenda kuharibika, lakini si watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea, mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Wakati ninaenda huko Gituamba, ninaona watoto wananililia wakiniambia, pastor, nipatie school fees. Na mimi niko na wangu wako kwa nyumba hawana school fees. Na si kwamba mimi sina pesa, ni
Yule mwanaume amewashika hajalipa school fees, walilipiwa school fees. Na wale wanaona kama naongea uongo, wale wanaona kama naongea uongo, waende hiyo shule inaitwa Wood Creek, Wood Creek International School, waulize kama watoto walikuwa wamefukuzwa. Watoto wamefukuzwa 3 weeks, wamekaa kwa nyumba baada ya social media kupiga kelele, baada ya msichana mmoja ako UK anaitwa Shiro Stewart alipoanza kupiga kelele, maana mimi sikuwa saa kuongea, alipoanza kupiga kelele, hawa watoto wakalipiwa shule na serikali. Deputy President wa Kenya ndiye alilipa 400,000. Mimi sasa kulipiwa school fees, nataka watoto wangu nitajilipia school fees. Kama sio serikali.